Hivi leo mbunge wa Bahati Irene Njoki na viongozi wengine wa Nakuru wakiwemo Gavana Susan Kihika, naibu wake na mwakilishi wa wanawake wa Nyeri Mheshimiwa Rahabu Mukami, mwakilishi wadi wa Kabatini Leah Ng'ang'a walikuwa wakizindua mradi wa ujenzi wa soko Kabatini ili kuboresha mazingira mazuri ya biashara ya mama mboga na wanabiashara wengine. Huku Susan Kihika akihutubia wakazi wa eneo hilo ya Kabatini na kuwapa matumaini wakazi hao na kuwaambia wakae kisako ili wapokee pesa za biashara kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
Alafu nyinyi watu wangu wa Kabatini, mnajua niliweka pesa kwa bajeti yetu ya kaunti, pesa ya kuwapee kama mahasla ya kufanyia biashara. Kwa hivyo wale watakuwa kwa soko, nataka mshikane kama sako. Ikiwa sako tunawapee pesa ya biashara. Ni mwanyita tondu tihota kuhe mundu mundu mundu. No mwanyitana ta sako tukamuhe ki? Nigetha uria ukwendaga ringi kwendia macungwa ri one capital ya gwika atia? Na interest ĩ thĩ biũ ti ta bengi. Nĩ andũ a Kabatini na tina ũru rĩ, nĩ mwecirĩtie nĩ mũgokĩra rũcinĩ rũmwe haha mwĩkore haha Kabatini Center ĩna shopping mall? Mweciragia no mũthire Naikuru? Mwakĩheire kairĩtu wĩra.
Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake wa Nyeri Rahabu Mukami hakuachwa nyuma, alipata fursa na kuhutubia hadhira hiyo na kuwapongeza wakazi wa Nakuru kwa kumchagua Gavana Susan Kihika na mbunge Irene Njoki wa Bahati.
Gũkũ na ndĩmwĩre mheshimiwa gavana wenu na mheshimiwa Irene na Leah ni marafiki wangu sana, na mimi nilizunguka hapa tukitafutia gavana wenu kura, na mimi nataka kwanza kuwashukuru, kuwarudishia asanti ati nyinyi watu wa hapa Bahati mlichagua wamama wangapi? Mkachagua gavana Susan, ni kweli? Mkachagua Irene mrembo tuwote, hiyo sikutupa.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Nakuru, langu jina ni Stephen Kinara.